Ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo nitakupatia mie Miss Kidz hapa katika chaneli yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na mwanadada Zari kupokelewa na waandishi wa habari pindi tu alipoingia hapa Tanzania, ambacho kitu hicho kilifanya watu wengi wawe katika alama ya mshangao mkubwa sana kwa wale watu ambao hawamkubali mwanadada Zari, hali ya kuwa wanajisaulisha kwamba mwanadada Zari si mtu mdogo mdogo, bali ni mtu mwenye hela zake, lakini mtu mwenye jina lake, lakini pia ni mtu ambaye ana sifa zake nyingi nyingi sana, lakini pia ana mafansi wengi, anakubalika. Lakini licha ya kuwa binadamu siku zote huwezi kupendwa na watu wote, lakini wale wale wachache wanaompenda ndio wale wale ambao wanazidi kuwaumiza vichwa wale watu ambao wanamchukia mwanadada Zari the Boss Lady. Karibu sana, kitu kama hichi bwana, hata wewe kitakufanya uwe katika hali fulani vya kujiuliza ni kwa nini watu wanamchukia mwanadada Zari, kwa nini? Siku zote bwana, tunajua hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mwenzake. Unaweza ukafanya kitu bila kumkosea mtu yoyote, hujamkwaza mtu yoyote, lakini unakuta mtu anakuchukia tu from nowhere, mtu anakuazia kama kitu gani, hali ya kuwa bwana hujamuudhi, hujamkera, hujamtukana, hujafanya nini, lakini yeye from nowhere anatokea tu kukuchukia. Na kitu hichi bwana kinamkuta mwanadada Zari, hali ya kuwa watu wengi wanamchukia na watu wengi wanamtarajia mabaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa na alama za mshangao, kwa kuwa mwanadada Zari kila siku anakuwa na mambo mapya. Na kitendo cha kuja hapa Tanzania bwana, kitu hicho kiliwafanya watu wengi wazidi kuwa katika question tag. Lakini pia mwanadada Zari alipokelewa na waandishi wa habari pindi alipokuja hapa Tanzania, lakini ingekuwa amri yao Zari asingepokelewa kama hivyo, lakini hali ya kuwa bwana si hawana amri, ni umbea tu, lakini hawana amri ya kusema Zari asije Tanzania, lakini Zari asipendwe na watu. Amri hiyo hawana. Wangekuwa nayo na hisi mwanadada Zari sasa hivi sijui angekuwa wapi, lakini amri hiyo hawana. Amri hiyo anayo Mwenyezi Mungu pekee, akiamua akunyoshe mkono anakunyoshea, na akiamua asikunyoshee hakunyoshei. Ila kama binadamu angepewa funguo ya kuwapa wenzao riziki, jamani tungeuana. Hali ya kuwa tunajijua binadamu sisi wenyewe pia tuna makosa, lakini tunasahau makosa yetu, tunawahukumu wenzetu. Basi kitendo hicho bwana kilizidi kuwaumiza watu vichwa wengi sana sana sana, hasa wale watu wasiompenda mwanadada Zari. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari ana mafansi wengi, lakini mwanadada Zari ana kampuni nyingi ambazo anafanya nazo shughuli hapa Tanzania, na ndio maana tunaona mwanadada Zari pindi anapoingia tu katika nchi yetu, watu wengi kama waandishi wa habari wanakuwa wanaenda kumpokea uwanja wa ndege kwa ajili ya kumhojihoji baadhi ya vitu. Lakini pia kitendo hicho bwana, watu wengi wamekuwa wakikasirishwa nacho ama kushangazwa nacho, kwa sababu wao kama wao wanamuona Zari ni mtu wa kawaida, hali ya kuwa si kama wanavyofikiria. Una maoni gani? Subscribe channel yetu. Lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo nitakupatia mie Miss Kidz hapa katika chaneli yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na mwanadada Zari kupokelewa na waandishi wa habari pindi tu alipoingia hapa Tanzania, ambacho kitu hicho kilifanya watu wengi wawe katika alama ya mshangao mkubwa sana kwa wale watu ambao Hawamkubali mwanadada Zari, hali ya kuwa wanajisaulisha kwamba mwanadada Zari si mtu mdogo mdogo, bali ni mtu mwenye hela zake, lakini mtu mwenye jina lake, lakini pia ni mtu ambaye ana sifa zake nyingi nyingi sana, lakini pia ana mafansi wengi, anakubalika. Lakini licha ya kuwa binadamu siku zote huwezi kupendwa na watu wote, lakini wale wale wachache wanaompenda ndio wale wale ambao wanazidi kuwaumiza vichwa wale watu ambao wanamchukia mwanadada Zari the Boss Lady. Karibu sana. Kitu kama hichi bwana, hata wewe kitakufanya uwe katika hali fulani vya kujiuliza ni kwa nini watu wanamchukia mwanadada Zari, kwa nini? Siku zote bwana, tunajua hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mwenzake. Unaweza ukafanya kitu bila kumkosea mtu yoyote, hujamkwaza mtu yoyote, lakini unakuta mtu anakuchukia tu from nowhere, mtu anakuazia kama kitu gani, hali ya kuwa bwana hujamuudhi, hujamkera, hujamtukana, hujafanya nini, lakini yeye from nowhere anatokea tu kukuchukia. Na kitu hichi bwana kinamkuta mwanadada Zari, hali ya kuwa watu wengi wanamchukia na watu wengi wanamtarajia mabaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa na alama za mshangao, kwa kuwa mwanadada Zari kila siku anakuwa na mambo mapya. Na kitendo cha kuja hapa Tanzania bwana, kitu hicho kiliwafanya watu wengi wazidi kuwa katika question tag. Lakini pia mwanadada Zari alipokelewa na waandishi wa habari pindi alipokuja hapa Tanzania, lakini ingekuwa amri yao Zari asingepokelewa kama hivyo, lakini hali ya kuwa bwana si hawana amri, ni umbea tu, lakini hawana amri ya kusema Zari asije Tanzania, lakini Zari asipendwe na watu. Amri hiyo hawana. Wangekuwa nayo na hisi mwanadada Zari sasa hivi sijui angekuwa wapi, lakini amri hiyo hawana. Amri hiyo anayo Mwenyezi Mungu pekee, akiamua akunyoshe mkono anakunyoshea, na akiamua asikunyoshee hakunyoshei. Ila kama binadamu wangepewa funguo ya kuwapa wenzao riziki, jamani, tungeuana. Hali ya kuwa tunajijua binadamu sisi wenyewe pia tuna makosa, lakini tunasahau makosa yetu, tunawahukumu wenzetu. Basi kitendo hicho bwana kilizidi kuwaumiza watu vichwa wengi sana sana sana, hasa wale watu wasiompenda mwanadada Zari. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari ana mafansi wengi, lakini mwanadada Zari ana kampuni nyingi ambazo anafanya nazo shughuli hapa Tanzania, na ndio maana tunaona mwanadada Zari pindi anapoingia tu katika nchi yetu, watu wengi kama waandishi wa habari wanakuwa wanaenda kumpokea uwanja wa ndege kwa ajili ya kumhojihoji baadhi ya vitu. Lakini pia kitendo hicho bwana, watu wengi wamekuwa wakikasirishwa nacho ama kushangazwa nacho, kwa sababu wao kama wao wanamuona Zari ni mtu wa kawaida, hali ya kuwa si kama wanavyofikiria. Una maoni gani? Subscribe channel yetu, lakini pia dondosha comment yako, lakini pia usisahau kubofya. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo nitakupatia mie Miss KDZ hapa katika chaneli yetu ya PinkLion. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na mwanadada Zari kupokelewa na waandishi wa habari pindi tu alipoingia hapa Tanzania, ambacho kitu hicho kilifanya watu wengi wawe katika alama ya mshangao mkubwa sana kwa wale watu ambao hawamkubali mwanadada Zari, hali ya kuwa wanajisaulisha kwamba mwanadada Zari si mtu mdogo mdogo, bali ni mtu mwenye hela zake, lakini mtu mwenye jina lake, lakini pia ni mtu ambaye ana sifa zake nyingi nyingi sana, lakini pia ana mafansi wengi, anakubalika. Lakini licha ya kuwa binadamu siku zote huwezi kupendwa na watu wote, lakini wale wale wachache wanaompenda ndio wale wale ambao wanazidi kuwaumiza vichwa wale watu ambao wanamchukia mwanadada Zari the Boss Lady. Karibu sana. Kitu kama hichi bwana, hata wewe kitakufanya uwe katika hali fulani vya kujiuliza ni kwa nini watu wanamchukia mwanadada Zari, kwa nini? Siku zote bwana, tunajua hakuna mtu ambaye anapenda maendeleo ya mwenzake. Unaweza ukafanya kitu bila kumkosea mtu yoyote, hujamkwaza mtu yoyote, lakini unakuta mtu anakuchukia tu from nowhere, mtu anakuazia kama kitu gani, hali ya kuwa bwana Hujamuudhi, hujamkera, hujamtukana, hujafanya nini, lakini yeye from nowhere anatokea tu kukuchukia. Na kitu hichi bwana kinamkuta mwanadada Zari, hali ya kuwa watu wengi wanamchukia na watu wengi wanamtarajia mabaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa na alama za mshangao, kwa kuwa mwanadada Zari kila siku anakuwa na mambo mapya. Na kitendo cha kuja hapa Tanzania bwana, kitu hicho kiliwafanya watu wengi wazidi kuwa katika question tag. Lakini pia mwanadada Zari alipokelewa na waandishi wa habari pindi alipokuja hapa Tanzania, lakini ingekuwa amri yao Zari asingepokelewa kama hivyo, lakini hali ya kuwa bwana si hawana amri, ni umbea tu, lakini hawana amri ya kusema Zari asije Tanzania, lakini Zari asipendwe na watu. Amri hiyo hawana. Wangekuwa nayo na hisi mwanadada Zari sasa hivi sijui angekuwa wapi, lakini amri hiyo hawana. Amri hiyo anayo Mwenyezi Mungu pekee, akiamua akunyoshe mkono anakunyoshea, na akiamua asikunyoshee hakunyoshei. Ila kama binadamu wangepewa funguo ya kuwapa wenzao riziki, jamani tungeuana. Hali ya kuwa tunajijua binadamu sisi wenyewe pia tuna makosa, lakini tunasahau makosa yetu, tunawahukumu wenzetu. Basi kitendo hicho bwana kilizidi kuwaumiza watu vichwa wengi sana sana sana, hasa wale watu wasiompenda mwanadada Zari. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari ana mafansi wengi, lakini mwanadada Zari ana kampuni nyingi ambazo anafanya nazo shughuli hapa Tanzania, na ndio maana tunaona mwanadada Zari pindi anapoingia tu katika nchi yetu, watu wengi kama waandishi wa habari wanakuwa wanaenda kumpokea uwanja wa ndege kwa ajili ya kumhojihoji baadhi ya vitu. Lakini pia kitendo hicho bwana, watu wengi wamekuwa wakikasirishwa nacho ama kushangazwa nacho, kwa sababu wao kama wao wanamuona Zari ni mtu wa kawaida, hali ya kuwa si kama wanavyofikiria. Una maoni gani? Subscribe channel yetu, lakini pia dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kubofya.